Gagabali, Bujilima. Vijiji hivyo ndivyo vinakuja kuchunga huko na mapanga na mafimbo. Mwenyeji wa Nyashimba akienda kwa namna gani? Apigwe tu. Tuzungumze ukweli. Tusije sisi wenyewe na Nyashimba tuikandamize ambavyo mengine hatuyafanyi. Nyashimba ni nzuri tu. Tunauziwa na watu wa vijiji vingine.
Kwa sababu mkulima na mfugaji ni mtu na mdogo wake. Ni lazima ile heshima tu, kama tungekuwa tunaheshimiana hata matatizo haya hayangetokea. Siku moja niko pale, nina bustani pale, nikamkuta mkulima, nimelima sehemu zote kabisa, pamelimwa na mazao. Kuna kanjia kametoka, ng'ombe zake sijui alikuwa anavusha moja moja, zinaingia, zilikuwa zinaenda zinaenda.
Haya, mimi ninapolima jua mvua yenyewe ndio hii ya wasiwasi. Mazao yangu yanashambuliwa na sehemu mbili, wanyama na hali ya hewa. Unaona, sasa mimi mkulima nanufaika nini? Najikuta ninaumia. Hawa wafugaji si wote wabaya.
Tukubaliane na sisi wamiliki wa mifugo tuna tatizo. Ninaleta mchungaji kutoka Anasa, anakuwa anatoka na panga, bado nimemvumilia. Bado ninamvumilia, bado mnatetea, mnasema tatizo ni la wachungaji, wakitoa mifugo ndo hao wanafanya. Yanafanywa na sisi, na sisi wenye mifugo hatutaki ng'ombe zirudi hazijashiba. Ukikutana na hilo linalozipeleka zinakuja zimetuna, huyo ndiye mchungaji na anapandishiwa mshahara. Tukubaliane, mimi nimemaliza uchaguzi kwenye ukweli, lazima tuambiane ukweli.
Ng'ombe wa mfugaji wakiingia kwenye shamba na akawa jeuri, kamata mwenye ng'ombe niletee ofisini kwangu, OCD atamhifadhi kwa maelekezo yangu na nitampeleka kwenye kambi ya gereza akae siku 10 ndo tumtoe tuende mahakamani. Sitakubali. Na ili iwe ni fundisho kwa mfugaji yoyote katika wilaya yangu ya Magu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.